Karibuni, karibuni, karibuni. Leo hapa kama unavyoona kwenye screen yangu hapo, ninakuwa ninazungumzia jinsi ya mtu unavyoweza kuanza kulipwa na YouTube. Yaani tunasema mtu kutimiza masharti ya kuwa monetized. Ukisikia mtu anasema bwana nimekuwa monetized, kuna masharti umeweza kuyatimiza ya YouTube ili kuweza kuanza kulipwa. Haina maana kwamba ukishafungua YouTube channel kama vile hivi tu unaanza kulipwa. Haiko hivyo. Kuna masharti lazima ufitimize ili uweze kuanza kulipwa. Sasa leo nataka kuonesha jinsi gani, ni masharti gani, na mimi nimetimiza masharti hayo kwenye channel yangu ya Kiswahili. Nina channel mbili. Kuna channel ya kwanza ambayo inaitwa ni EBM Scholars. Hii ni channel ya Kiingereza ambayo hii channel ina subscribers 62,800, karibia 63,000. Hii channel ninalipwa tayari, ninalipwa kati ya dola 600 mpaka dola 1,000 kwa mwezi, inategemeana mwezi huu nimefanya vizuri namna gani. Kwa mfano mwezi huu wa tano ambao unaisha nitalipwa zaidi ya dola 1,000 kwa sababu nimekuwa ni mwezi mzuri sana. Mwezi uliopita nilipwa kama dola 700. Kwa hiyo inategemeana mwezi na mwezi umefanya kiasi gani. Lakini sasa ili uweze kutimiza masharti ya kwanza kulipwa, kuna vigezo vikubwa viwili. Kigezo cha kwanza ni kigezo cha subscribers wawe kwa kima cha chini subscribers 1,000. Na hichi kigezo lazima ukitimize ndani ya mwaka mzima. Kama ukitimiza ndani ya siku 5 ni vizuri. Kwa uwe na kigezo cha masaa 1000, nani, subscribers 1,000 na masaa ya watu kuangalia video zako. Ukichukua ile masaa, kwa mfano kama hapa kuna views hizi hapa 51, kuna views labda sijui views 2700. Je, watu wameangalia dakika ngapi ya hiyo video yako? Ukijumlisha muda walioangalia dakika zote, masaa yote yafike masaa 4,000 kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa ukitimiza ndani ya muda wa miezi mitatu vizuri. Masaa 4,000 ni masaa mengi mno. Usitarajie kwamba unaweza kupata kwa urahisi rahisi. Kuna mbinu nyingi za kuweza kutimiza masaa hayo hapo. Sasa basi, ukiangalia kwenye channel yangu ya Kiswahili ambayo kama huja subscribe hakikisha unakuja kusubscribe. Hii ni channel mpya. Hii channel ina subscribers 1200, tayari imeshafikia 1207, sijui na 27, whatever itakavyokuwa. Tayari imeshatimiza masharti ya subscribers 1000. Sasa utajiweka kama umetimiza masaa hayo, masaa 4000 umeyatimiza. Leo nimetimiza hayo masaa. Kwa nataka nikuoneshe. Kwa unakuja kwenye sehemu hiyo ambayo unasema kwamba ni kwenye my studio ambayo ni YouTube studio. Ukienda katika YouTube studio utaweza kuenda kuangalia kujua umepata masaa mangapi. Huku ni kwenye ambapo unaangalia video zako ulizoziposti, kama kuna comment unaweza kuziangalia huku ndani. Kwa kuna sehemu ambayo unasema ni analytics. Kwa hii hapa inakupa analytics zako, ni data za video zako. Sasa twende tukaangalie, sio tuangalie kwamba tunasema ni lifetime ya hii channel yangu. Kwa ukija kuangalia katika lifetime ya YouTube channel yangu ni kwamba unaona nilivyoanza, nilianzisha hii video nilifungua mwezi Julai mwaka jana ndio nilifungua 2020, ila nilipost videos chache tu alafu nikaacha. Kwa hiyo nimekuja kuanza mwaka huu ndio nikaanza kuzipost videos nyingi. Kwa hiyo nikasema ngoja nipambane, nikasema kwa goal ya mwaka huu 2021 nilivyoanza, nikasema mpaka kufikia mwezi June nikichelewa sana ndio imeweza kuwa monetized. Kwa in a serious way, hii channel nimeifanya kwa muda wa miezi 6 in a serious way, kwamba na post videos nyingi. Kwa hiyo tuachane na views, views is not a big deal. Kitu cha kwanza ni subscribers. Nimetimiza vigezo cha subscribers 1000 kwa muda wa mwaka. Kwa hiyo tayari, kwa sababu mwaka ni mpaka Julai. Unaona nilipokuja kufungua Julai, Julai 20 nilifungua YouTube channel yangu. Kwa hiyo mpaka Julai, lakini kabla ya Julai mwezi huu leo hii ninavyozungumza na wewe hapa, kuja kuangalia kwenye kalenda hii hapa, leo ni tarehe 30 mwezi wa 5, kwa siku hii ya leo. Kwa kuja kuangalia nimetimiza vigezo cha kwanza. Kigezo cha pili ni masaa. Leo nimetimiza masaa 4000 ambao nasema ni 4200. Kwa kuja kuangalia wame update mpaka tarehe 28 nimeshatimiza masaa hayo yote, kujumlisha masaa hayo nimeyatimiza. Kwa hiyo unakuja sasa, ukishamaliza hapo ndio unakuja kwenye kipengele cha kusema kwamba ni aje you qualify to be monetized. Unakuja kwenye sehemu ya hii hapa.
Ambayo nasema ni kuwa monetized hapa. Sasa kuna tofauti mbili ambavyo kuna vitu inabidi vifahamu ambavyo ni tofauti. Vitu hivyo ni kwamba mtu ambaye ana channel ambayo imekuwa monetized, hapa unaona kwamba imesema kwamba ni overview, reach, engagement and audience. Mtu ambaye amekuwa monetized, huyo mtu atakuwa na vidude vingi zaidi, atakuwa na vidude kingine kinachoonyesha ni nini, kitakachoonyesha ambao ni kiasi cha hela ambacho anazopokea mtu. Kwa hiyo kuna hiyo tofauti ambayo ngoja nikuonyeshe kwenye channel yangu ya Kiingereza, utaona tofauti ambazo nazimaanisha ni nini. Kwa dashboard yake ni tofauti ya huyo mtu. Kwa ukija kwenye hii channel nyingine ya Kiingereza, nikuonyesha haraka haraka, nikija kwenye analytics utaona inavyokuonesha. Hii hapa, ngoja niipunguze. Unaona nasema kwamba ni overview, reach, engagement, audience and revenue. Hii hapa haina audience, haina revenue kwa sababu bado haijawa monetized. Ikiwa monetized itakiongeza hichi kipengele cha monetization ambacho itakuonyesha unapokea kiasi gani kwa huo mwezi. Kwa ukikliki hapo, mfano huu mwezi mpaka kufikia tarehe 20 na ngapi, mpaka kufikia tarehe 20, in the last 28 days, tarehe 1 mpaka tarehe 28 nimepata dola 944. Lakini ukija kuangalia hapa hela wameupdate mpaka kufikia tarehe 28. Kwa hiyo bado nasubiria tarehe, huu mwezi wa siku 31. Kwa hiyo kuna tarehe 29, tarehe 30, tarehe 31, bado na siku 3. Kwa hiyo natarajia hizo siku 3 nitazidisha dola, hiyo dola 50 nitaizidisha, itazidi zaidi ya hiyo hela. Kwa hiyo tuachane na hichi kipengele kwa haraka haraka. Tuje hapa kwenye sehemu ambayo inasema monetization, ambapo kuja kwenye monetization ndio inayokuambia sasa hapa kwamba YouTube growth, kwamba as a YouTuber partner ni kwamba you'll be eligible to earn money from your YouTube videos kutokana na vitu vifuatavyo. Kigezo ni kwamba lazima uwe na 1000 subscribers na your channel also needs to have 4000 public watch hours katika kipindi cha muda wa miezi 12, ambacho nimekuja kuonesha hapa. Mimi channel yangu nilifungua Julai mwaka jana, ila sikuwa active nayo, nimeweza kuwa active kuanzia Januari, lakini haijalishi kwamba kabla ya kufikia Julai mwaka huu nimeshatimiza masaa 4,000 na nimeshatimiza minimum subscribers 1000. Kwa hiyo ndio kigezo ambacho kinachotakiwa. Kwa sababu nimeshatimiza hapo, unakwambia sasa unabidi uapply hapa. Unakuja sasa kwa nini? Click apply, kwa kuapply ili kuwa monetized. Sorry. Kwa hiyo kitu cha namna hiyo. Kwa hizi ni step ambazo inabidi mtu azifuate. Step ya kwanza ni ku review hizo terms ambazo unazi accept, alafu unakuja kusign katika AdSense yako. Kwa hiyo na select account. Kwa kama nina existing account, unaweza kutumia account moja ikawa na vitu ukaset account tofauti. Unaona? Kwa mfano mimi hapa nasema kama nini? Yes, I have existing account. Kama nina existing account, kwa hiyo inategemeana kwanza kwa haraka haraka. Kwa mfano mimi tayari kwenye hii account hii hapa, nikisema ni switch account, mfano kwenye hii account, hii account situmii kwenye hii EBM Scholars, hii channel nyingine tayari yenyewe nalipwa, nina account tayari. Kwa nina uwezo wa kulink hizi account kwenye AdSense moja au nikatumia AdSense mbili tofauti. Kwa hiyo tuseme kwamba nasema kwamba bwana mimi sina AdSense account kwa mfano. Nikisema sina AdSense account, maana yake na create hii hapo itakuwa na account yake na ile EBM Scholars itakuwa na account yake. Unaona? Kwa hiyo nikisema kama sina kwamba on the next screen utakwambia itakwambia ni create. Nikisema ninayo, unaona?
You are only allowed to use one AdSense account per person. Because of existing account, you should select email address ambayo unaitumia hiyo hapa. Lakini mimi sitakutumia, nataka ile iwe hiyo kwa sababu ni account mbili tofauti, ni zirani tofauti. Kwa na create AdSense tofauti kwenye hiyo hapa ambayo naitumia account naitumia ni hiyo EBM Swahili. Unaona, ambayo account yake ni hii hapa. Kwa hiyo okay, account hiyo hapo. Kwa ni rahisi kutengeneza hiyo AdSense account. Okay, mbona nasumbua hii? Okay, ni automatic tayari nadhani. Inakupeleka kwenye automatic. I believe so. Yeah. Hii sio lazima. Nchi US, ukiwa nje ya Marekani kuna mambo ya tax ni tofauti. Unaona, policy you are going to read, obviously you have to agree with the terms. If you don't agree with the terms, you cannot create your account. Kwa hiyo account inakuwa imekamilika, then unaweza kuanza kuitumia katika mazingira ya kawaida. Unaona? Sasa kuna vitu vingine ambavyo siwezi kuviweka hapa karibuni, siwezi kuviweka hapa mwanzoni hapa, nitaviweka kwenye offline, ambavyo ni kwamba kuweka address yangu, sitakuweka address yangu hapa public, namba ya simu, mambo mengineyo ambayo nitayaonesha. Ngoja nifanye kitu kimoja. Hii ni kwamba kwa hiyo wakati mnaangalia hiyo hapo, ngoja nijaze hizi baadhi ya hizi information in separate account. Nitakuwa niweke address yangu ya kwa unaweka address, unaweka zip code, unaweka hizo information zako, then una submit namba ya simu. Namba ya simu ni optional, ambapo unaangalia wewe kwamba ni either ni business au personal account. Okay, kwa hiyo mfano kwenye hizi channel issue inaonyesha kwamba how much do I get paid. Kwa mfano ukiangalia unasema kwamba inategemeana mwezi na mwezi. Kwa hiyo inalipa vizuri. Mwezi January nilipwa dola 371, na mwezi February nikapata exactly the same amount, na ile inategemea vile vile namba za video unazoziweka. Unaona, mwezi March nikapata dola 500 na ngapi, 545. Mwezi April nikapata hii hapa. Sasa hivi bado mwezi haujaisha, nimeshapata hii hapa. Okay. Nimeshaweka hizo information, nimeweka address yangu hapo, inasema in progress kwamba your AdSense account is being created or associated the approval. Hiyo hapo it take several days. Kuna subira several days. Wakishanitumia wanaenda ku approve, then nakuja hapa, inakuja kwenye hiyo hapo get reviewed, unakuwa umemaliza katika hizo step. Ukishamaliza hapo itakuwa nimekamilisha. Kwa hiyo monetization, kwa nasubiria email watanijulisha kwamba imeshafika, itasema done, ninakuja hapa nimemalizia, imeshakuwa reviewed, then nitaanza kuwa nimeanza kukamilisha, naanza kuwa nalipwa. Kwa that is the system ya YouTube. Sasa unalipwaje sasa? Sasa kuna vitu kadhaa vya kusema kulipwa. Kitu cha kwanza ni kwamba ngoja niende kwenye videos. Kwamba kuna kitu ambacho kwenye analytics, kuna kitu ambacho tunaangalia. Ukiangalia kwenye hii hapa kuna kitu wanakiita CPM, kwa kuna hiyo amount kwamba ni how much do you get paid. Wanakupa kwa views 1000. Kwa kuna inategemea video na video. Kwa mfano tuende kwenye content, Nikupe mfano. Kwa kila video inatofautiana, ngoja tafute videos ambazo ni za zamani kidogo, ambazo zina information nyingi. Kwa ukienda kuangalia video ya zamani kidogo, kwa mfano ngoja tuangalie hii video hii hapa. Hii video ukija kuiangalia inakwambia kwamba revenue. Kwa mfano ukija kuangalia hii video, mfano hii video imepata views 7,200. Watch hours ni 408. Nimepata subscribers 46. Nimepata dola 20 hii video. Nimepublish video Mei 22. So kwenda kwenye revenue wanakwambia katika kila views 1000 nilipwe dola 2 na senti 60. Huwa kuna hii hapa wanakupa hapa kitu baadaye kuja ku average mambo mengine, lakini the actual amount of the money katika views 1000 nimepewa dola hizo hapo. Kwa hiyo sio kwamba ukiwa tu YouTube unapokea hela nyingi. Kuna kama hii views 7,000 nimepata dola 20 au 21 kuangalia. Unaona? Kwa hiyo kuna hizo factors ambazo zinakuja kuangalia kati ya video na video. Unaona? Kwa kuna video zinginezo zitakupa hela nzuri, wataangalia je, viewers wameangalia kutoka nchi gani. Unaona kama mfano kama ile video views 7,000 nimepata dola 20 na point arobaini na ngapi. Hii hapa ni views 8,400 nimepata views, nimepata dola hela chache. Lakini imenipa subscribers wengi. Kwa nini imenipa watu wachache? Ni kwa sababu kadhaa. Sababu ya kwanza, hii hapa CPM yake ni kubwa, lakini ile direct action money napokea ni ndogo. Lakini kitu kingine unaangalia audience. Audience waliokuja angalia wengi ni Kenya, Nigeria, Ghana. Kwa inatofautiana kati ya sehemu na sehemu wanaoangalia. Kuna videos ambazo unaziangalia unakuta kwamba mfano ile video, ngoja mfano kuonyesha mfano video ya Norway, video moja ilifanya vizuri. Sio hii hapa, kuna video nyingine. Okay. Kama hii video, ngoja nikuonyeshe mfano wa hii video. Hii video mfano ina views 42,200, imenipa dola 216 video moja. Haya, ukienda kuangalia hii video CPM yake ni kubwa, dola 10 na senti 71. Ile the actual amount of money, ile RPM katika kila views 1000 wananipa dola 5 na senti 10. Kwa hiyo inategemea na video na video. Sasa hii video nimepublish tangu mwezi March. Kwa kuanzia mwezi March 4 mpaka leo hii imenipa hela hizi hapa. Na hii video inaendelea kupata views. Unaona? Ukiangalia audience wake ilianza kuwa Nigeria, Kenya, then United States. Na hii hapa video moja ilinipa subscribers wengi sana. Imenipa subscribers karibia 3,000. Kwa hiyo inategemea na video na video. Unaona? Hii hapa inategemeana kama nilivyozungumza. Ya views 8,000 imenipa hiyo hapo. Kwa hiyo inategemea na watu gani wameangalia, advertiser wamefanyaje. Kwa hiyo kuna factors nyingi zinazoangaliwa katika hivyo vitu vyote. Naomba niishie hapa, lakini ni kwamba tu YouTube inalipa. Kwa hiyo kazi mimi kwa mfano kama hapa nimeshakuwa hii hapa nitakuwa monetized. Kwa hiyo ikishakuwa monetized baadaye ikishakuwa approved itanionyesha kwamba unaona tayari. Oho, umeona nilikuwa nazungumzia kwamba kuna overview, reach, engagement, audience and revenue. Kwa tayari hapa imeshakuja, imeruhusu tayari hii hapa. Lakini kwa hiyo itakuwa iko 000 sijapata. Kwa hiyo tayari nimesharuhusiwa kuwa monetized, itaruhusiwa. Bado ni progress, lakini tayari imeshanionyesha. Kwa hiyo kisha approve ile pale itaniambia kwamba ikishakuwa hapa tayari itaniambia kwamba nianze kwenda kwenye hizi video. Naweza unaona kwenye hizi video sasa hivi nikija inasema public, alafu hamna kitu chochote kile pale. Hakuna restriction, hakuna nini. Lakini ngoja nikuonyeshe kwenye video za hii, kwenye hii nani nyingine. Kwenye ambayo itaonyesha kwa monetized. Video ambazo itaonyesha kwamba itaonyesha kwamba public, alafu itaonyesha alama ya dola. Maana ikionyesha alama ya dola, maana hiyo video imekuwa monetized. Hizi video zingine za huku inaonyesha public na restriction none, hakuna hiyo alama ya nini Hakuna alama ya monetization. Wakisha approve hiyo alama ya monetization itatokea pale na mimi nitaweza kuwa napokea hela sasa kwenye hiyo channel ya Kiswahili. Kwa hiyo asanteni sana, na amini kabisa kwamba watu mmeweza kujua utaratibu wa kuwa monetized unakuwaje. Kwa hiyo na washauri uende kwenye YouTube channel yangu ya Kiingereza usubscribe hapo, lakini vile vile kama unatafuta unataka kwenye YouTube yangu ya Kiswahili ambayo ni hiyo hapo youtube.com /EBM Swahili. Vile vile kwa wale wanatafuta scholarship, ukienda kwenye channel yangu au website yangu ya ebmscholarships.com utanipata pale. Vile vile kwa wale watu ambao wananitafutaga kwenye Instagram, kuna videos zinaziposti pale. Nenda kanifuatilie kwenye YouTube channel ya, kwenye Instagram yangu ya EBM Signature na EBM Scholars. Hizo ni channel zangu mbili au account zangu mbili za Instagram. Kwenye Twitter, ukienda kwenye Twitter unanipata pale, ambapo ukienda kwenye Twitter unanikuta huwa na post vitu vingi. Ukienda kwenye profile yangu unanipata hapo, unaona kwamba inatoa hii hapa ndio kwenye ile EBM logo yangu ndio hiyo hapo, EBM Scholars, ambayo tunasema ni the headquarters of opportunities. Lakini vile vile nimezungumzia habari za scholarships kwamba ukienda kwenye hiyo website yangu ambayo ni ebmscholarships.com ndio unakutana na hii hapa. Humu ndani unakutana na mambo mengi, mambo ya scholarships yako humu ndani. Jitahidi uende kupitia hapo, mambo ni mengi humo, opportunities zinaziposti humu ndani. Ila kama unataka kwenda kupata mambo yangu ya podcast, unakuja kwenye podcast hapa. Ukija kwenye videos utaona kuna videos ambazo unaziposti, lakini hizo ni link ambazo ni post za videos. Ukitaka vitabu vilivyoviandika vyote viko hapo. Hichi kitabu cha scholarship, kuna kitabu cha scholarship ambacho ni bure. Ukienda katika hichi kitabu ni free download. Ukija hapo unakuja ku download for free. Hakikisha unakuja hapo, kuna hii link, ukiclick hiyo link itakuleta kwenye hiyo hapo kwamba unataka kuja kudownload kitabu for free. Unaona hapa nasema free download. Kwa hiyo unaangalia unataka kudownload katika kitu gani, kama ni Kindle una click kitabu kitatokea hapo, download kwa for free, ambacho ni free PDF book. Kitabu hichi kina peji karibia 498. Humu ndani kuna mambo mengi ya msingi. Hakikisha umekwenda, unaweza kupata hichi kitabu. Unaona humu ndani kuna mambo mengi sana kujifunza. Nikitoa nani, ukitaka kila aina ya scholarship zipo. Unaona, kazi ni kwenu tu. Ukitaka scholar, hapa naelezea mambo ya scholarship, application fees zinakuwaje, lakini vile vile ukitaka masuala specific kama scholarship fulani, ngoja nakuja mbeleni huku zinaonesha mambo yote. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ambayo mtu kitaka, kwa mfano hapa nataka scholarship za kitu fulani, musicology, mambo ya music unazikuta humu ndani. Kwa hiyo mambo yote yanapatikana humu kwa ujumla. Kwa hiyo nenda ka subscribe hapo. Ukienda kwenye channel yangu ya Kiingereza ndio hiyo hapo, ambayo channel kuna Instagram na mambo mengineyo utazikuta huko. Kwa kazi ni kwako na kuomba ufuatilie. Ukienda Instagram utanipata, ukienda sijui Twitter utanikuta. Kwa niko kila sehemu kwa ujumla. Kwa kazi ni kwako. Naomba niishie hapa. Naamini Mungu ataweza kukusaidia, utaweza kufanikiwa kutafuta fursa moja au nyingine. Asante sana. Kumbuka kusubscribe na share video hii kwa watu wengineo waweze kupata fursa na wenyewe. Kwa.